Tunachokionyesha hapa shekhe kaleta kama mifano tu, mirathi, wasia, walistihqaq fil waqfi, au kustahiki kwenye wakfu. Wakfu wakati mwingine mtu si anasema kitu fulani, nyumba hii bwana ni wakfu kwa mwanangu huyu na kizazi chake, sawa eh? Na mfano wake. Kwa hiyo vile vinakuja vyote vinazingatia. Ama alhuquq allati tahtaju ila qabul. Kwa hiyo vitu hivi mirathi haihitajiki kuwa wewe mpaka useme nimekubali kurithi. Hakuna kitu hicho. Wewe unarithi kisheria automatically, yani ile haki yako ipo kisheria moja kwa moja, sawa eh? Lakini ziko haki ambazo nafsi mpaka iseme, sawa eh? Nimekubali, tahtaji ila qabul. Wa kauli ya baadhi ya wanazuoni kalhiba, mfano zawadi, fala tathbut lahu wa in kanat naf'an mahdhan lahu, haitothibiti ijapokuwa ni manufaa matupu, haina chembe ya madhara. Liannahu laysa lahu ibara wa laysa lahu waliyun au wasiyun yaqumu maqamahu fi alqabul, kwa sababu hapana maneno hapa yanayoonekana, hakuna ibara kauli inayosikikwa na hakuna walii au wasii aliyewekwa kusimamia haya. Kavuta chini huku namba moja, alladhi alayhi jamhur fuqaha anna laysa lahu waliyun wala wasiyun wa inma yajuzu an yu'ayyan lahu aminun yahfadh amwala. Anasema kikawaida mimba haina wali wala wasii, sawa eh? Lakini tu kisheria kauli ya jamhur inajuzu akaainishwa mtu mwaminifu ahifadhi mali zake. Walmamul bihi haliyan fi Misr, ama huko Misri kwa sasa hivi katika sheria zake, anna liljanin wasiyan, kuwa janin anaye wasii, msimamizi wake. Lahu min alhuquqi ma lilawsiya ala as-sighar, haki zote anazo kama alivyokuwa nazo watoto wadogo. Faqad jaa fi qanuni alwilaya alwalayati ala almal, iko kanuni hii namba 119 mada ya 28 na mada ya 29, vifungu hivyo wa sheria hiyo yao huko. Yajuzu lilabi an yuqima wasiyan mukhtaran liwaladihi alqasiri au lilhamli almustakin. Sawa, inajuzu baba kumweka mtu kama ni wasii kwa ajili ya mwanawe kusimamia alqasir, sawa, ambaye hana uwezo, au alhaml au mimba imetajwa nayo, iliyokuwa hii ni mimba ishatulia, inatambulika. Ya pili, idha lam yakun lilqasir au alhaml almustakin wasiyun mukhtar tuayinu almahkama wasiyan, ikiwa hao hawajaainishiwa na baba yao, sawa eh? Mahakama inayo mamlaka ya kisheria ya kuwaekea atakayewasimamia hao watoto au hiyo mimba. Bwana wewe tunakuacha utalinda mimba hii, sawa eh? Iwe ni mama aliyebeba hiyo mimba au iwe ni yoyote atakayeonekana kwa mujibu wa sheria anafaa. Wala yajibu alayhi ayu haqqin linuksan aliyatihi, lakini majukumu hakuna kwa upande wa mazingira hayo, kwa sababu hana ustahiki kama kulna, kama tulivyosema, ile ahliya, ile sifa ya ustahiki hana. Kwa hiyo hawezi kuwajibika kwake kuwatekeleze jambo. Wayajibu an yulahadh huna, na inapaswa tuzingatie hapa, anna ahliyat alwujubi naqis aljanin inma tathbut lahu bisharti an yulada hayyan, kuwa hizi haki zilizotajwa, sawa eh? Sharti yake ni kuwa azaliwe hali ya kuwa hai. Tumefahamiana eh? Ili jambo la msingi sana. Tumefahamiana? Na utofauti unakuwepo, watu wengine hawajui tu, lakini unakuwepo. Ili neno kuzaliwa hai kuna maana kubwa, sawa eh? Hii kuzaliwa hai kuna maana kubwa.
Kwa sababu inawezekana kuzaliwa hai kwake kukazuia watu wasirithi. Sawa? Yaani tuseme mtu kafa kaacha mtoto wa kike. Sawa eh? Na mke na mama, hana baba. Yule mke ana mimba. Na vile vile kaacha ndugu halisa, baba mmoja mama mmoja. Maiti huyo kaacha mtoto wa kike mmoja, kaacha mama, na yule kaacha na mke ambaye ana mimba, na ndugu halisa, al-ikhwa al-ashiqa, baba mmoja mama mmoja. Mimba akija mtoto wa kike, hawa ndugu baba mmoja wa mmoja wanarithi hawarithi? Wanarithi, hakuna kizuizi hapo. Sisi tumefahamiana eh? Wanarithi. Akija mtoto wa kiume hawarithi. Sawa eh? Sasa kama yule mtoto wa kiume kaja hai, sisi tumefahamiana, kazaliwa, wanasema istuhilla sarihan, amezaliwa na kapiga ukelele, kaja hai, ile mirathi yake si yake, ile mali iliyobakia yote yake si yake, yake. Lakini baada ya kupiga ukelele siku moja, siku ya pili kafa yule mtoto. Sawa? Wale ndugu halisa wa yule maiti wa mwanzo, baba mtu aliyekufa, watarudi warithi hapo? Hapa itakuwa aliyekufa kaacha nani? Naam, yuko mama, sawa, na yuko dada yake wa kike, sio tumefahamiana eh? Halafu wale ambao ni ikhwa ashiqa wa yule baba yake, wale wanakuwa ni nani? Ami zake. Sio tumefahamiana? Sio tumefahamiana eh? Sasa hapa urithi unabadilika kwa sababu tu ya kuwa aliyezaliwa kazaliwa kuwa ni hai na alikuwa mtoto wa kiume. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hapa, yani kiufupi, kuna utofauti mkubwa baina ya kuzaliwa amepiga ukelele au hakupiga ukelele. Hakupiga ukelele manake hakuwa hai. Kwa hiyo wujuduhu wa adamuhu sawa, kuzaliwa kwake na kuja duniani na kutokuja duniani yote ni sawa. Kwa hiyo mimba ile ilikufa, ilifia katika tumbo. Kwa hiyo imezaliwa mimba hali ya kuwa ni mayit. Tumefahamiana eh? Naam. Wapi tumefika? Mashallah. Naam. Ama ahliyatul ada, ama kwa upande wa hii ahliyatul wujub kwenye stage hii, yani binadamu anapokuwa katika sehemu hii ya mimba, ahliyatul wujub ndio hicho tulichokitaja. Ahliyatul ada, kwa sababu ahliyatul wujub ipo sehemu mbili, lahu wa alayhi. Sawa eh? Ahliyatul ada fala wujuda laha binisbati liljanin. Kwa upande wa janin, mimba iliyo tumboni, utekelezaji haupo. Idh la yutasawwar suduru ayi tasarrufin minhu liajzihi alkamil. Hana la kufanya huyo, hana uwezo wa kufanya chochote. Mimba inafanya nini? Haina jukumu. Hata ingekuwa mtoto mchanga hana jukumu la kufanya. Kama anna hadhihi aliyya mabnaha at-tamyiz bil aql, ijapokuwa mimba ya mtoto mchanga inawezekana ikawa ndio hiyo sehemu ya pili ambayo atakuja kutaja. Wakati mwingine inawezekana majukumu yakaja, Sio ya kutekeleza yeye, lakini atakuwa nakisa, yatasimamiwa na wengine. Sawa? Kama anna hadhihi al-ahliya mabnaha at-tamyiz bil aql, na ahliya ya kutekeleza inajengeka sana kwenye ufafanuzi, kwa akili ishakuwa inaweza kupambanua. Na janin wala tamyiza mutlaqan inda aljanin, mtoto aliyefikia umri kadha ndio anapambanua baina mama, sio mimba. Ad-dawru thani, stage ya pili, aljaninu mata infasala hayyan tathbut lahu dhimma kamila wa tathbut lahu ahliyatu wujub kamila fatajibu alhuquq lahu wa alayhi. Mimba ikishakutoka kwenye tumbo la mama, hapa sasa dhima zinakamilika na ahliyatu wujub kamila inakamilika. Kwa hiyo haki zake itapewa na majukumu yake itatweshwa. Wa kana yanbaghi an tajiba alayhi alhuquq bijumlatiha kama tajibu ala albaligh, majukumu yalikuwa yanawajibika kama vile ya baligh, likamali dhima wa thubuti alahliya biha, kwa sababu dhima imekamilika na ahliya imekamilika. Illa annahu lamma kana nafs wujub alhaq ala insan laysa maqsudan li dhati alwujub bal almaqsud min alwujub hukmuhu wa huwa alada. Lakini anasema ilivyokuwa nafsi kuwa nafsu wujubu alhaq ala insan laysa maqsudan li dhati, kule kuwajibika haki siko kulikolengwa kwa wujubu huo huo, bali lengo yake ni hukumu yake, nayo ni kutekeleza. Fakullu haqqin yumkin adau an sabii yajibu alayhi. Kwa hiyo ndio maana wakasema haki yoyote ambayo inawajibika kwa mtoto mdogo na inaweza kutekelezewa basi italazimika. Wama la yumkin adau anhu la yajibu alayhi, ama vile ambavyo haviwezekani kumtekelezea basi haiwajibiki. Ala tafsili alati, haya maneno yamejifumba kidogo, lakini kwa mujibu wa ufafanuzi ufuatao hapa chini. Maanake unaweza ukayasoma haya maneno sasa kama yanakuchanganya hivi, sawa eh? Lakini anasema tafsiri ya chini huku itakufafanulia. Kwa hiyo tuisome hii tafsiri. Jambo la mwanzo, huququl ibad, kuwa kuna haki za watu. Ma kana mina huquqan maliyat ka dhamani almutlafat, mambo ya mali kama dhamana au ujrat alajir au malipo ya mfanyakazi, tumefahamiana, au nafaqati zawja wal aqarib, au huduma za mke na watu wa karibu, wa nahwa dhalika. Fa inna hadhihi alhuquq tajibu ala as-sabiy lianna almaqsuda minha huwa almal, hizi zinawajibika kwa mtoto mdogo kwa sababu kinacholengwa hapo ni mali. Wa adauhu yahtamilu niyaba, utekelezaji wake unaweza ukafanywa kwa niaba. Fayuaddihi alwaliyu niyabatan an as-sabiy, kwa hiyo alwali atabeba kwa niaba ya yule mtoto mdogo. Tumefahamiana? Yani mtu kazaa kabahatika kupata mtoto wa kiume mfano, sawa eh? Na huyu bwana kafariki, kaacha mama mzazi. Mama mzazi ni mtu mnyonge, hana uwezo, alikuwa anahudumiwa na huyu mwanawe wa kiume aliyefariki. Kufa kwake, mali ile yake imeenda wapi? Imeenda kwa wanawe, sawa eh? Na kwa mkewe, ijapokuwa na mama naye ana fungu lake asudus, kwa sababu pana watoto hapo, sawa eh? Pakiwa pana watoto, fali ummihi sudus, mama atabeba, atachukua sudus. Lakini bado huyu mama Hawa ni wajukuu zake sasa, na tuseme hakuna mtu yoyote wa kumhudumia mwingine wa kubeba ile dhima. Mtoto wake wa kiume ndio huyu mmoja tu wa kuweza kumhudumia, na mali iliyokuwepo na pahali anapokaa ndo hapo anaishi kwa mwanawe na kila kitu. Sasa je, tunaweza tukatoa mali katika ya hawa watoto akiwemo na huyu mtoto mchanga mdogo kabisa kumhudumia huyu bibi? Ndio, sawa eh? Hawa wamerithi mali, na miongoni mwa mali mashamba, sawa eh? Maduka. Tumefahamiana. Sasa kuna wafanyakazi humu wanafanya kazi fulani. Je, kazi hizi wanazofanya, lakini mali wenyewe ndio hawa, akiwemo na huyu mtoto mdogo, itabidi wale wafanyakazi walipwe wasilipwe? Walipwe. Kwa hiyo yule anayesimamia mali ya hawa watoto wadogo akiwemo na huyu mtoto mchanga atatoa mali mule kwa uaminifu kuwalipa hawa. Tumefahamia? Fayuaddihi alwaliyu niyabatan ani sabi, yule wali anayesimamia haya niaba ya huyu mtoto mdogo atafanya hiyo kazi. Wama kana min huquqi alibadi ka uqubatin kalqisas la yajibu ala sabi, lakini kama pana kisasi hizi haziwajibiki kwa mtoto mdogo, liannahu la yasluhu lihukmihi wa huwa almuakhadha biluquba, kwa sababu huwezi ukamwadhibu mtoto mdogo. Tumefahamia? Lianna fi'la as-sabi la yusaf bitaksiri fala yasluh sababan liluquba, kwa sababu kitendo cha mtoto mdogo hakiambiwi hapa amefanya kasoro, hakifai kuwa ni sababu ya kumwadhibu kwayo mtoto. Sawa eh? Yaani mtoto mdogo kachukua kisu kamfukuza mwenziwe, alafu kampiga nacho kile kisu, au alikuwa na kiwembe mwenziwe kamkera, kamvuta na kamchora kile kiwembe, kamchanilia mbali. Si mnifahamu? Je, tutamsimamishia kisasi? Na ndio maana hata kama ni lawama zitatupwa kwa wazee. Huyu mtoto kapata wapi hichi kiwembe? Hichi kiwembe nani kakileta hapa? Atatafuta yule aloleta kile kiwembe pale, kwa sababu kama kuna dosari na mapungufu itakuwa ndio yeye. Sawa? Ndio maana hata dawa hizi watu wanaotengeneza dawa anakwambia dawa hii iweke mbali na watoto wadogo, tengeneza visanduku, weka maeneo yaliyokuwa mbali, watoto hawafiki. Maana ukiweka wa karibu, akibeba kanywa huyu, wewe ndio unastahili kulaumiwa. Tumefahamiana eh? Na anatokezea bahati mbaya, na ndio maana huwa tunasema mara nyingi michezo hii mibaya. Watoto wanafundishwa uhalifu kwenye michezo. Mtu kamkera mwenziwe, kaingia ndani, kenda akachukua bastola anampiga mwenziwe. Maana anafundisha watu uhalifu. Hiyo michezo mibaya. Na ashatokezea hayo, tushasikia mara nyingi tu kwenye nchi yetu na nchi za wengine, na hasa kwa wale ambao wanamiliki silaha kama hizo kwenye majumba. Mtu pengine anamiliki silaha kwa njia za kisheria, iwe uzunguni iwe kokote kule, kajisahau, mtoto kachukua bastola, yeye anaona kama mchezo, kuta mwenziwe kweli imetoka kweli shekhe, piga nayo ya kichwa kwa mfumo wa kichwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yashatokea hayo kweli, si kweli? Sasa je, mtoto atachukuliwa kwenye kisasi? Ndio hiyo anasema kuwa kitendo cha mtoto la yusaf bitaksiri fala yasluhu sababan liluquba lilqusuri maana aljinai bifi'li, kwa sababu ya mapungufu ya ujinai, kosa la jinai upande wake halipo kisheria. Kama anna hadha alhaq la yahtamil adau niyaba, na kosa kama hilo, je, yule wali anayemsimamia yule mtoto mdogo ataambiwa sasa huyu mtoto mdogo hawezi kufanyiwa kisasi cha kuuliwa yeye, itabidi njoo wewe tukuwekee niaba yake. Kuna niaba kwenye vitu hivyo?
Kuna niaba kwenye vitu hivyo, tumefahamiana eh? Fala tajuzu muaqabatu alwali niyabatan an wasi, huwezi ukamwadhibu alwali kwa niaba ya wasi. Lakini huyu wali anabeba haki za mali zilizoharibika niabatan an wasi. Sawa eh? Mtoto kenda kuharibu vitu, kafanya hivi vitu vya watu, kafanya basi, atachukuliwa, atalipwa. Wa hadha bikhilafi dia, hii tofauti na dia. Dia sasa ni mali. Fa inna tajibu liismati lmahalli, sawa eh? Dia itawajibika kwa isma na hishma ya kile kilichoathiriwa. Wasiba la yanfi ismatu lmahali, utoto udogo hauondoshi hishma ya jambo. Sawa eh? Kwa kuwa huyu ni mtoto mdogo, kacheza, kachukua jiwe, kafanya nini, kapiga gari ya watu, kavunja kioo, we baba mtu utafanya nini? Utalipwa. Sawa eh? Utoto wa mwanao na wewe kumwachia, hana adabu, kaenda katoka ukachukua mawe, kafanya hivi kafanya hivi, wewe ndo mzembe, utalipa tu. Sio tufahamiane eh? Wasiba na utoto la yamfi au la yumfi ismatul mahalli, ismatal mahalli, hauondoshi isma na hishma ya kile kilichoathiriwa. Walmaqsud min wujubiha almal, na hapa lengo kinacholengwa hapa ni kufidia mali. Wa adauhu qabilun liniaba, na kutekelezwa kwake kunaweza kukafanywa kwa njia ya niaba. Kwa hiyo itabidi abebe. Tumefahamiana eh? Inshallah, na hisi hapa panatosha, inshallah panatosha. Tasimama hapa inshallah. Allah atuelimishe, atujalie wenye kusikiliza na kutekeleza inshallah. Naam, kuna swala lote tuadhini basi, alafu kuna swala tuaulize. بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لمشايخنا ومن علمنا تعلم منا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك وبعزتك يا عزيز يا رحيم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.